Asubuhi ya leo ni kwa sababu ya nafasi ambayo umetupea ya kushiriki neno lako. Ninaomba ukanipe kibali na neema na usemi ulio bora, nao watumishi wako wanapoketi kulisikia neno lako, ukapate kuwabariki, kuwainua na kuwatenda mema na kutia mioyo yao nguvu. Uwe nasi, utuonekanie na utushindanie, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Kwa wale ambao tunaandika, ni vizuri tukaandike the kichwa ni trust God, trust in God's plan even in hard seasons. Trust in God's plan even in hard season. Yaani kutumainia mipango ya Mungu hata kwa majira ama hata kwa wakati ambao ni mgumu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingi katika haya maisha huwa tunajipata tuko kwenye majira na majira ambayo iko na changamoto zake. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Trust in God's plan even in hard season. God's plan ndio inafanikisha maisha ya binadamu. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mipango ya Mungu ndio huwa inafanya mtu akapata kusucceed in each and every time. Lakini kuna wakati unapatanga that season it is not favorable. Kuna wakati unajipata yale ambayo unayoyapitia ni magumu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Lakini kichwa cha ujumbe wangu asubuhi ya leo ni trust in God's plan even in hard seasons. Wakati mwingine tunajipataka we are in a hard season. Wakati mwingine tunajipata yale ambayo unayapitia sio mazuri na si hailingani na haiambatani na kupenda kwako ama kwa kuomba kwako. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Unajipata kwa ile hali ya kukosa, unajipata uko kwenye ile hali ambayo yale ambayo unayopitia huwezi ukayapenda. Lakini kichwa changu ni trust in God's plan even in the hard season. In the book of Jeremiah 29 verse 11, one of our common scripture. Jeremiah 29 verse 11 inasemaga, Jeremiah 29 verse 11, "For I know the plans that I have for you, says the Lord." Kwa sababu ninajua ile mawazo ninayowaza, for I know the plans I have for you. This is the Lord's declaration. Plans for your welfare, not for disaster. To give you hope, to give you a hope and a hope, a future and a hope. Praise God.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Mungu alikuwa anazungumza haya maneno, ilikuwa maneno ilikuwa inatumwa kwa Waisraeli kutoka kwenye kinywa cha Jeremiah the prophet, wakati Waisraeli walikuwa wametekwa nyara katika nchi ya Babeli. Praise God.
Amen.
Walitolewa katika nchi ya Jerusalem wakapelekwa katika nchi ya utumwa ambao ni Babylon, na pale walikuwa wanakaa 70 years wakiwa wamefinyiliwa, walikuwa wanapitishiwa magumu, walikuwa kwenye hali ambayo ama season ambayo hawangependa kukaa kwenye ile season. Praise God.
Amen.
Lakini God promise came into the season, yani hii promise ilikuja wakiwa katikati ya ile shida, wakiwa katikati ya ule utumwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
But it was a promise ambayo Mungu aliwapea for them not to be discouraged. Already they were slaves. Walikuwa wanafinyiliwa, walikuwa in exile. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawako kwenye ile hali nzuri sana. Ilikuwa maneno ya kuwatia nguvu, ilikuwa maneno ya kuwafariji, kwa sababu the season ambao walikuwa ndani yake ilikuwa ni favorable season. Ilikuwa season ambao walikuwa wametekwa nyara, wakaondolewa kwao, wakapelekwa, wakafanyika kuwa watumwa. Haleluya!
Amen.
Yaani ilikuwa season ambayo walikuwa wanafinyiliwa katika nchi ya kigeni, lakini katika ile hali Mungu akakuja akamwambia, "For I know the plans I have for you." Praise God.
Amen.
Hata mimi nataka nikutie ni encourage, nikwambie no matter what you have been going through, no matter the circumstance, don't lose hope. God has good plans for you. Hallelujah.
Amen.
God has good plans for you. Kuna mawazo ambayo Mungu anayokuwaza katika hiyo hali ya kuvinyirika, katika hiyo hali ambayo ni unfavorable, katika that season ambayo wewe huwezi ukaipenda, Mungu akaona ako na mawazo mazuri juu yako.
Amen. Amen.
It is plans for your welfare, Not for disaster, to give you a future and a hope. Praise God.
Amen.
God is planning to give you a future. God is giving you a hope. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So hawa wakiambiwa ya kuwa "I have good plans for you," ilikuwa inamaanisha God had a good plan to restore them back to their place. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu alikuwa na kusudi la kuwarejesha mahali walikuwa wametoka. Aha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Trust in God when life does not look like the promise. Wakati mwingine kuna promises ambazo tuko nazo, lakini you need to trust in God hata kama life haiambata ama hailingani ama haipelekani na the promises ambazo unagojea maishani mwako. Hata kama wakati mwingine the plans ama the prayers ambazo umekuwa ukiomba hazikupeleki kwenye a season that which is favorable, you just trust in God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Niko na points kadhaa hapa. Ya kwanza ni God's plan are intentional. God's plans are intentional. God's plans are intentional. Mahali ambapo tumesoma tumesikia ya kuwa "For I know the plans I have for you. For I know." This is God's declaration. Yani Mungu mwenyewe ndiye anasema "For I know, for I know the plans I have for you." Praise God.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yani God was intending to do something new, to do something great, to restore them out of the season ambao walikuwa wanaipitia, katikati ya changamoto, katikati ya shida, katikati ya matatizo ambao walikuwa ndani yake. God intended, God, his plans were intentional. Yeye ndiye alisema, "For I know the plans I have for you." Praise God.
Amen.
God is not guessing or reacting. Yani yeye sio kuropokwa tu alikuwa anaropokwa, alikuwa anamaanisha kenye anakisema. "For I know the plans I have for you." Praise God.
Amen.
Na kwa sisi pia iko hivyo tu. Mungu ako na kusudi, ako na makusudi, ako na mawazo mema juu ya maisha yetu. Praise God.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ithuĩ tutihana andũ atiganĩrie mathĩna-inĩ, tutihana andũ atiganĩrie maũru-inĩ, lakini yule ambaye tunamtumainia ako na mipango mizuri juu yetu. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katikati ya utumwa, God still is in control. Katikati ya shida zako, katikati ya matatizo ambayo unayapitia, God still is in control. Hawa walikuwa wametekwa nyara, Waisraeli walikuwa wametekwa nyara, wakatolewa Jerusalem, wakapelekwa Babylon. Lakini bado wakiwa Babylon, Mungu alikuwa anawaza. God had good plans upon them. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ako ka season kenye uko ndani yake, kenye kamekusukuma, umekaa mahali ambapo unaona kama umefika mwisho. Mungu ako na good plans for you. God is in control ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama tunakuangalia na tunaona ni kana kwamba unaenda kufika mwisho, God had good plan. Mungu ako na mipango mizuri juu ya maisha yako.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
God's plans are not cancelled by our circumstances. Mipango ya Mungu, it will not be cancelled by what you have been going through. Mipango ya Mungu haitakuwa sio mikamilifu kwa kile ambacho hatuna. Mipango ya Mungu haitakuwa mikamilifu kwa mahali ambapo shetani ametufikisha. Praise God.
Amen.
But God has good plans. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Trust God's wisdom over your understanding. Trust God's wisdom under your understanding. I know wakati unapitia challenges, wakati uko kwa that season, wakati mwingine kuna ile mawazo unawaza na unajaribu kujitafutia solution. But what I can say, trust God. Trust God. Trust God's what? Wisdom in your understanding. Katika harakati ya mipango yako yenye unapanga, yenye iko kwenye mawazo yako, trust God's wisdom. He has good plans for you. Praise God.
Amen.
Yaani kama kusema Mungu ameketi pahali anawaza vile atakufanyia miujiza, anawaza vile atakufanikisha, anawaza vile atakufanya ukuwe successful. Praise God. Yaani mipango yenye anakupangia ni mipango mizuri ya kufanya ukakuwe na a future and a hope. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, point number 2. God's plans are good. God's plans are good even when they don't feel good. God's plans are good even when they don't feel good. God's plans Are good even when they don't feel good. When we talk about God's plans are good even when they don't feel good. When God was telling Israelites, "I have good plans for you," they were still in the Babylon. Walikuwa wanafinyiliwa, walikuwa wanapitia changamoto, walikuwa kwenye vita. Praise God. Walikuwa mateka, lakini Mungu anawaambia, "I have good plans for you." Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
God's plans are good even when they don't feel good. Maandiko imesema they are plans to prosper you and not to harm you. Praise God.
Amen.
Plans to prosper you and not to harm you. Situweke hilo andiko. Plans to prosper you and not plans to harm you. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Plans for your welfare and not for disaster. Hebu tafuta yenye inasema plans to prosper you. Plans to prosper you and not to harm you. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Plans to prosper you and not to harm you. NIV. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
God's plans are good even when they don't feel good. Mipango ya Mungu ni mizuri hata kama haionekani kuwa mizuri. Praise God.
Amen.
Hapo maandiko inasema God has plans to prosper you and not to harm you. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise God.
Amen.
Prosperity here means wholeness and well-being. Praise God. That is wholeness. Yani Mungu anataka kukufanya kuwa huru. Mungu anataka kufanikishe. Mungu anataka maisha yako yawe imekamilika. No matter the challenges, no matter the ups and downs, no matter mahali ambapo, no matter ka season kenye unako kapitia, kakukosa. Praise God.
Amen.
Mwingine anapitia ka season ka ugonjwa, mwingine anapitia ka season ka vita, mwingine anapitia ka season ambako ni ka unfavorable, lakini Mungu anasema that plan is good hata kama you cannot feel the good in his plan, because they are plans to prosper you and not to harm you.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
God's goodness is often working beneath the surface. Yaani mipango ya Mungu bado inaendelea hata kama haionekani, hata kama hakuna mtu anaiona, bado ile mipango Mungu anayo kupangia bado inaendelea. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Redefine blessing according to God's word. Mungu anasema nini hata kama unayapitia yale ambayo unayapitia? What are the plans of God? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise God.
Amen.
Yes, there are challenges. But what are the plans of God? His plans is to prosper you and not to harm you. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
You are in that season which is not favorable. Yes, unapitia, unazipitia zile changamoto unazipitia. Hujui utatokea wapi, hujui utafanyika kuwa nini, lakini mipango ambayo Mungu ako nayo ni mipango ya kukuprosper. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
They are plans to prosper you and not to harm you. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Point number 3. Na hiyo ni vizuri tukitoka point number 2 tuseme believe God is shaping you, not pushing you. He is shaping you. Waisraeli walikuwa wametekwa nyara ni kwa ajili ya uovu ambao walikuwa wameutekeleza. Lakini kutekwa kule nyara alikuwa na washape. That is why bado ako na mipango anapanga juu yao. Inaweza kuwa the season yenye uko ndani yake ni ya kukushape because Mungu anataka kuwa in the best version. Praise God.
Amen.
Kuna vile Mungu anataka kufanya ukuwe sawa. Kuna vile Mungu anakutengeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Point number 3. God's plans include hope and future. God's plans include hope and a future. Yaani mipango yenye Mungu ako nayo juu ya maisha yako ina include kesho, ina include
Hope and a future.
hope and future. Praise God.
Amen.
Plans to give you hope and a future. Hope ni kusema ni usizimie na usipoteze tumaini, bado uwe na tumaini. Don't lose hope. Always have hope.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And the future ni kusema uko na kesho. Mambo yako itakuwa mazuri kesho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise God.
Amen.
God promised restoration beyond exile. Ile mipango Mungu alikuwa nayo, alikuwa anaona vile atawatoa kwenye utumwa, awapeleke, awarejeshe mahali ambapo alikuwa amewatoa. Mwathani agocwo. Na hivyo ndivyo Mungu ana plan in our lives.
Amen.
Kututoa katika mahali ambapo tunafinyiliwa, atupeleke mahali ambapo tutakuwa na chochote kile ambacho tunachokihitaji. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Their future was secure even if their present was painful. Kesho yako ilikuwa secure, na sio watu wakiandika their future was secure even if their present was painful. Praise God. Your current situation yaweza ikakuwa painful, yaweza ikakuwa unfavorable, but mipango ambayo Mungu ako nayo ni mipango ya kukupea hope and a future. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. God is securing your future.
Hallelujah.
Hata kama your present situation iko na pain, iko na challenges. Your current season does not define your final destination. Your current season, the season yenye uko nayo saa hii, it will not define your final destination. Mahali uko saa hii sio mahali ulikuwa unaenda. That means hata kama kuna changamoto, hata kama kuna challenge, hata kama kuna pain, that will not define your destiny. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Uko na kesho, na kesho ndio imewekwa na ndio imefichwa baraka ambazo Mungu amekuwekea. Hallelujah. Praise God. Hold on to hope during long seasons of waiting. Yes, keep on waiting, but hold on hope. Usitupe tumaini, endelea kumtumainia Mungu. Hold on hope. Hold on hope. Hold on hope. During the long seasons of waiting, hawa watu walikaa 70 years wakiwa watumwa, lakini bado walikuwa wanamtumainia Mungu. Praise God.
Amen.
Hatujui wakiambiwa it is the plans to give you, plans to prosper you. For I know the plans I have for you, declares the Lord. The plans to prosper you and not to harm you, plans to give you a hope and a future. Hatujui katika miaka 70 walikuwa miaka ngapi? Praise God.
Amen.
Pengine ulikuwa mwaka wa kwanza, pengine ilikuwa miaka 20, pengine ilikuwa miaka 30, pengine ilikuwa miaka 65, pengine ilikuwa miaka 69. Praise God.
Amen.
Lakini walikuwa wamesonga, walikuwa katikati ya ile miaka ambayo walikuwa wamehesabiwa watakaa into the exile. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Let me encourage you by telling you this. Sijui umekaa kwenye hiyo shida kwa miaka ngapi, lakini vizuri ukakae, usitupe tumaini. Still keep hope. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Hold on to hope during these long seasons. Remember God's promises outlast your pain. God's promises. The promises ambazo Mungu amekuwekea zitaondoa machungu yote, zitapindua mambo yote, zitakufanya ukaweza kufanikiwa. Praise God. But you must wait. You must keep hope. Praise God. You must plan for your future. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ na rũciũ, nĩ rũciũ nĩruo rũkuĩte irathimo citũ ciothe, nĩruo rũkuĩte wega ũrĩa wothe Ngai atũigĩire. No mata maruo marĩa tũragerera, no mata mathĩna marĩa twĩ thĩinĩ wamo, no mata gĩconoko kĩrĩa wonete, you just keep your hope. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. God told them, okay, twende point number 4. Point number 4. God calls us to faithful living while we wait. God calls us to faithful living while we wait. When we talk about God calls us to faithful living while waiting, ni vizuri tu utatuwekea verse 5. Na unaweza ukaanza verse 4. When we talk about God calls us to faithful living while waiting, ni vizuri tumngojee Mungu tukiwa waaminifu. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah.
Amen.
This is what the Lord Almighty, the God of Israel, says to all those I carried into exile from Jerusalem to Babylon. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hivi ndivyo Mungu. This is what the Lord Almighty, the God of Israel, says to all those I carried into exile from Jerusalem to Babylon.
God of Israel says to all those I Babylon.
Build houses and settle down. Plant gardens and eat what they produce. Yani, jengeni nyumba na mstarehe. Wacheni haraka. Praise God.
Amen.
Tuko katikati ya miaka 70 na hatujui itaisha lini. Hawa hatujui walikuwa miaka gani, lakini nitaangalia walikuwa, Mungu akiwaambia hivi, walikuwa wamekaa miaka ngapi? Hiyo nitaenda kuwatafutia. Lakini sasa hivi sijatafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God.
Amen.
Ĩkĩra tũgĩthoma. Tondũ ona tũtirona ĩyo. Verse 5 nĩho tuma. Build houses and settle down. Plant gardens and eat what they produce.
And eat what they.
Na musiwe na haraka. Yes, muko exile, muko Babylon, lakini msikuwe na haraka. Niko na mawazo mazuri nawazia, lakini tulieni. Praise God.
Amen.
Hiyo ndio point inaelezea. God calls us to faithful living while waiting. We must be faithful as we wait for his promises.
Hallelujah.
Mwathani agocwo.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ĩĩ, rika chafua tu ũgĩtagĩra irathimo cia Ngai. Rika kũgũrũ ũgĩtagĩra no ũgatwara ngari yaku. Ikara gwa gũkombora no mũthenya ũmwe no ũgaikara gwaku. Praise God.
Amen.
Valia vile huwezi ukatamani siku ya leo, lakini mipango ya Mungu utavalia vile unapenda.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Dharauliwa tu sasa, vumilia kudharauliwa tu sasa, kwa sababu kuna heshima ambayo Mungu anakupatia ukaweze kuheshimiwa.
Amen.
That is why God calls us to faithful living while we wait.
Hallelujah.
Tukuwe waaminifu, tukingojea baraka za Mungu, tukingojea miaka ya utumwa ifike mwisho, ni vizuri tukaendelee kungojea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Haya, and then verse 6. Hebu tusome hiyo verse 5. Inasema vizuri sana, build houses and settle down.
Build a house and settle down. Plant gardens and eat what.
Plant gardens and eat what they produce. Utapanda na ungojee mavuno. Mwathani agocwo.
Amen.
Tuendelee. Marry and have sons and daughters. Find wives for your sons and give your daughters in marriage, so that they too may have sons and daughters. Increasing number there, do not decrease. Tuendelee. Also, seek the peace and prosperity of the city to which I have carried you into exile. Pray to the Lord for it, because if it prospers, you too will prosper. Yani, when we talk about God calls us to faithful living while we wait for the promises, ni vizuri ukaelewe katika ile hali yenye uko ni lazima uvumilie. Katika ile hali yenye uko ni lazima you cooperate with the challenges ambazo unazipitia. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Angĩkorwo ndũkahota kũgũra kanyama ndũkĩringe mboco, citirehaga kĩndũ kĩmwe. Si zina produce kitu moja kwa tumbo. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. No nginya weterere wĩ gatagatĩ-inĩ ka maruo mau wĩ thĩinĩ wamo. Tondũ irathimo, yani hatujui from the promise yenye Mungu ametupromise na kwa mawazo ambayo Mungu anatuwazia, hatujui tutakaa miaka ngapi ndio itimie. Lakini Mungu anatuita tukae a faithful life tukiwa katikati ya kungojea kule, tukiwa katikati ya shida zile. Praise God. God told the people to build, plant, marry and pray for the city. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Pray, build. Akai manyũmba mwĩtũrĩre. Handai kĩrĩa mũkũgetha. Aha. Hikai na mũhikanie. Praise God. Na mũhoere nginya itũũra nĩgetha rĩgĩe na thayũ. Praise God.
Amen.
Koguo ũngĩkorwo wendaga gũikara Gatunda, hoera zima. Hoera canopy. Mwathani agocwo. Praise God. Wait does not mean wasting time. Wait does not mean you are wasting time. For the promises of God are sure and amen. Wait does not mean you are wasting time. Nĩ harĩ handũ Ngai aragũtwara. Nĩ kũrĩ na mĩaka ĩrathiĩ ĩthongete yaku gũgũtwara Ngai agũkinyie ciĩranĩro-inĩ, yaku Ngai agũtware agũkinyie kũrĩa aigĩte kĩrathimo gĩaku. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God.
Hallelujah. Faithfulness in the present prepares us for the promise. Andika hiyo. Faithfulness in the present prepares us for the promise. Kwĩhokeka gatagatĩ-inĩ ka marĩa we ũragerera thaa ici, gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩrĩa wĩ thĩinĩ wĩ gatagatĩ-inĩ kayo, gũgũteithagia gũkũharagĩrĩria gũkinya kĩĩranĩro-inĩ. Faithfulness in the present prepares us for the promise. For the promise. Wĩhokeke gatagatĩ-inĩ ka maruo na mĩnyamarĩko na mathĩna mau ũragerera thĩinĩ wamo. Tondũ gweterera twa waste time. We are not wasting time. Hatujui tuko miaka ngapi in the 70 years ambayo Mungu alisema ndio tutakaa kwenye utumwa. Waisraeli hawakuwa wakipata the promise ambayo Mungu ako na mawazo mema anawazia, hatujui walikuwa wamekaa miaka ngapi. Praise God. Oi, mtukiuge amen. Live fully where God has blessed you. Live fully where God has promised you. Kama uko single na unataka katu bedroom, live fully. Iganĩra kũu, hoyaga mũno, gocagĩra Ngai kũu, mwambararagĩrie kũu. No nĩ atĩ kĩrathimo no kĩa Ngai na kĩĩranĩro kĩa Ngai no kĩrĩhinga. Tondũ meciria marĩa aratwĩciria nĩ meciria mega na ma thayũ, o magũtũma tũthereme na tuone wega. Praise God. Serve faithfully even when you are not where you want to be. Serve faithfully even when you are not where you want to be. Serve faithfully even when you are not where you want to be. Hawa watu waliambiwa waombe mpaka mji, kwa sababu waliambiwa when ule mji ukiprosper pia na wao wataprosper. Ule mji wa Babeli, wa Babiloni ukikuwa sawa na wao watakaa maisha ambayo yako sawa. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. So aminika kwa kutumikia Mungu hata kama haujafika mahali unatamani ufike. Jerusalem is waiting for you. God is ready to restore you back. God is ready to fulfill all the promises he has promised you. Bwana Yesu apewe sifa. Another point, nikienda kumalizia point five, point number 5, God responds to those who seek him. God responds to those who seek him. God responds to those who seek him. God promised to be found by those who seek him wholeheartedly. Utatuwekea Jeremiah 29 verse 12. Jeremiah 29 verse 12 and 13. God promised to be found by those who seek him wholeheartedly. Kenye Mungu anataka, hata kama hawa watu wako kwenye utumwa, hata kama hawa watu bado wako Babylon, Mungu hataki kuachana na hawa watu, anataka tu wawe wakimtafuta. Bwana Yesu apewe sifa. And that is why ile maandiko tumesoma hiyo hapo na verse 5 inasema the God Almighty, usiweke the God of Mighty, the God of Israel. Yeye anajikiri kuwa yeye ndiye Mungu wao hata kama wako kwenye utumwa. Praise God. Tamaka Ngai ũrĩa ũhete andũ V8 nowe ũgũkũhe. Ngai ũrĩa ũtũmĩte andũ make maburati na mamasonite na mabungaro, Ngai ũcio nowe Ngai waku, na Ngai ũcio nowe ũragwĩciria meciria mega magũtũma onawe ũkinye hau. Praise God. Kenye anataka, hataki umwache hata kama uko kwenye utumwa, hataki upungukiwe, hataki ukae mbali na yeye, bado anataka wewe uwe ukimtafuta. God responds to those who seek him. Verse 20, verse 12 inasema, then you will call on me and come and pray to me, and I will listen to you. Then you will call on me and come and pray to me, and I will listen to you. Verse 13. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. And listen here. You will seek me and you're seekers. You will seek me and find me. Praise God. When you seek me with all your heart, when you seek me wholeheartedly. Bwana Yesu apewe sifa. So kenye Mungu anataka hawa watu hata kama wako kwenye utumwa, hata kama wako kwenye ile hali ambayo it is not favorable, bado Mungu alikuwa anataka wale wakimuita, wale wakimulilia. And that is why we have the history ya watu kama Daniel. They cried before the Lord and God saved them from the den of lions.
Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaangalia watu kama Shadrach na Meshach na Abednego wanamlilia Mungu wakiwa wamewekwa kwenye ile shimo ya moto, eh? Tanuru ya moto, na Mungu aliwaokoa, aliwakomboa na hawakuchomeka. Haya yote ilitendeka bado wakiwa Babylon, bado wakiwa mateka. Praise God. You will seek me and find me. And si kusema kwa sababu kwenye hiyo hali ya shida na matatizo, si kusema kwa sababu kwenye hali ya kukosa utamwita Mungu na asikuitike, bado anakuitika. Miaka ikisonga, miaka ya utumwa, miaka ya kufinyiliwa, miaka ya shida, miaka ya matatizo, ndio miaka ifike ambayo Mungu ameifanya ya kutimiza mawazo ambayo anayokuwaza. Praise God. As I continue to explain that point, umeandika God promised to be found by those who seek him wholeheartedly. God promised to be found by those who seek him wholeheartedly. Relationship precedes restoration. Ngwatanĩro ya Ngai na ciana ici cia Isiraeli nĩyo yatongoragia gũcokio kwao Jerusalem. Relationship precedes restoration. Mm-hmm. God's greatest promise is his presence. Mungu alisema bado nitakuwa pamoja. Yaani the greatest promise, ile ahadi kubwa aliwaahadia ni ya kuwa nitakuwa pamoja nanyi. I'll be in your midst. I'll be your God. Seek God more than solutions. Eh? Sasa hao walikuwa wanahimizwa, you just seek God, call upon me. Wacha kufikiria vile utatoroka kwenye utumwa. Eh? Tiga gwĩciria ũrĩa ũngĩiya ũgĩe na V8, tiga gwĩciria ũrĩa ũngĩiya wake, tiga gwĩciria ũrĩa ũngĩiya kana ũrĩa ũngĩka nĩgetha thĩna waku ũthire. You continue seeking God. Praise God. Na hii ndio Mungu aliwaahidia Waisraeli. Alikuwa anawahimiza Waisraeli, seek God more than solutions. Pray with expansion and persistence. Pray with expectation, not expansion, but expectations. Pray with expectations and persistence. Don't lose hope. Don't lose hope. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. As I conclude, know this: God has a good plans for you. Know this, God's plan is good. Hata kama zionekani kama ziko mzuri, bado mipango ya Mungu ni mizuri in your life. Know this, God's plan includes hope and future, even in exile. Gatagatĩ-inĩ gũkũ kũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa wĩ thĩinĩ wamo, nĩ wega ũmenye atĩ mĩbango ya Ngai nĩ ya gũkũhe mwĩhoko. Praise God. Praise God. If God has not finished yet, then your story is not over. Hiyo usikose kuandika. Ya mwisho, if God has not finished yet, then your story is not over. Angĩkorwo Ngai ndarĩkĩtie nawe, then karũgano gaku tigakinyu mũthia. Mm? Angĩkorwo Ngai ndaugĩte nĩ ũguo, Pastor Benjamin, angĩkorwo Ngai ndarĩkĩtie nawe, nĩ kuga arĩ ona mĩbango ĩrĩa arakũbangĩra, arĩ ona plan iria ciĩho igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Praise God. If God has not finished yet, then your story is not over. Karũgano gaku no karathiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ na mĩaka ya kuma ũkombo-inĩ na ũcoke Jerusalemu, kũrĩa ũgakorwo na freedom yaku we ya gwĩkaga ta ũrĩa wendete, ya gũikaraga ũrĩa wendete, ya kũrĩaga kĩrĩa ũngĩenda, kwĩhumbaga ũrĩa ũngĩenda, gũtũũra ũrĩa ũngĩenda, nĩ tondũ Ngai ena mĩbango mĩega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Never forget this in this life. Gatagatĩ ka mathĩna marĩa ũragerera, God has good plans for you. The plans to give you hope and future. No ũtinie. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu apewe.